Bwana, inakuwaje? Kama kawa kama dawis, Melete Official PMTZ underscore it's PM Short. Unyama ni mwingi sana, karibu sana kwenye PM Podcast. Unyama ni mwingi na tunazungumza kile ambacho kinaendelea kwenye Bongo Flava pamoja na sports. Sasa leo tupo na Marioo ambaye anafanya vizuri kinoma noma na wimbo wake wa Dunia, na I hope kwa mwaka 2025 ni mwaka ambao Marioo amefanya vizuri kinoma noma, na ni mwendelezo wa kile ambacho amekifanya pia mwaka jana, mwaka 2024 kwa kuweza kuachia ile albamu yake ya The Godson. So ni moja kati ya albamu ambayo imetoa hits nyingi. Tuliona kuna Soba, tuliona kuna Wai, kuna Nairobi na nyinginezo nyingi, lakini kwa mwaka 2025 hajakaa kinyonge, yaani ni mwaka ambao pia alianza vizuri akiwa anaendelea kusupport na kupushi ile albamu yake ya The Godson kwa kuachia baadhi ya visual video mbalimbali ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye albamu yake ya The Godson. Tuliona aliachia video ya Nairobi, tumeona ameachia ule wimbo ambao alifanya collab na Ele Njozi, lakini pia tuliona visualizer kibao ambazo zilikuwa zina support ile albamu yake ya The Godson ambayo aliachia mwaka 2024. Lakini pia mwaka huu 2025 ameendelea kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo amepania. Tulishuhudia alidondosha dundo linaitwa Haha ambalo lilifanya vizuri kinoma noma, anacheka kwa dharau. Malizia hapo, unyama ni mwingi, lakini hajaishia hapo, kaja kuachia Mvua ambayo haikupata push kihivyo, lakini baadaye akaja kudondosha dundo linaitwa Dunia, Dunia ambayo mpaka sasa hivi ni bonge moja la ngoma. Tumeshuhudia imekuwa kama vile ni of course ni mega hit, imeweza kuchukua headlines zake kwenye sehemu mbalimbali. Tumeshuhudia pia akifanya performance, namna ambavyo mwitikio umekuwa mkubwa kutokana na kile ambacho amekifanya kwenye kazi yake ile. Pia tuliona kuna msanii kutoka Burundi ama Rwanda aliweza kusample na kupita kwa namna ambavyo Marioo ameshoot ile video. Tuliona ameweka seti ya ile nini DJ mix ile, akakaa pamoja na wana wamevaa jezi. Tukaona pia na kwenye video ambayo jamaa alisample ni vile vile seti ile ile, amekaa pale na wana mix vitu pamoja na kuvaa jezi za timu mbalimbali za taifa. Sasa unajua mwezi wa 12 ni moja kati ya mwezi ambao wasanii wengi wamekuwa wakiachia kazi ili waweze kupata show mbalimbali za kufungia mwaka. Ni mwezi ambao wengi wamekuwa wakitangaza tour zao binafsi. Tumeona kwa Nandy tayari amekwisha kutangaza sehemu mbalimbali ambazo atafanya tour. Tumeona pia kwa Harmonize, yeye anaanzia Zanzibar kule alafu baadaye atarudi Bongo hapa kufanya unyama. Lakini mwezi huu hapa umekuwa mgumu kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Generation Z, Gen Z, kuna namna wamekuwa wakiwawashia moto wasanii kutokana na kile ambacho kilitokea. Kuna hekaheka fulani hivi zimetokea tangu Oktoba 29 mpaka sasa hivi, wasanii wakiomba radhi, wengine wakiamua kuvunga, wasanii wa filamu wengine wakisema si hatuombi radhi, kwani tumekosea kitu gani? Yaani kila mtu anaweza akachagua saidi yake alafu akaamua kuitetea kwa namna ambavyo yanaona ni nzuri na haimpi changamoto yoyote. So Marioo kitu ambacho amekifanya jana, of course ana project mpya ambayo ameipa jina la Olua. Sa baada ya kuweza kudondosha posti kadhaa akaona mbona kama Gen Z wananiwashia moto hivi, akaamua kuandika Olua, akapiga caption yake pale fulani, alafu akaweka wimbo wa Makomborero, I think so wimbo unaitwa hivyo. Baada ya kuweka ule wimbo, Gen Z wakaja kudondoka kwenye comment zile, wakaanza kumwambia bwana, sisi tumekuruhusu bwana, achia tu dundo jipya, tunaona umeweza kuingia kwenye upande wetu na umeweza kututetea. Na kitu ambacho pia Marioo ameweza kukifanya kuonyesha kwamba amekubaliana na Gen Z wenyewe ambao wamekuwa wakiwawashia moto wasanii mbalimbali ni pamoja na kujibu zile comment ambazo walikuwa wanaziandika, yani wanamwambia tumeshakuruhusu, afu Marioo anakuja na reply pale, ali reply kwenye comments nyingi kuonyesha kwamba bwana, mshaniruhusu na mimi nimekubali, so nitaachia ngoma. I hope hiyo ngoma ndio inaitwa Olua, jina fulani la Kiyoruba kwa wenzetu wa Nigeria watakuwa wanafahamu ni linamaanisha nini. Linamaanisha Mungu, mfalme, yes, kitu kaa hizo. Olua Dumare, Mungu anafanya, au sio? Tuona hiyo ngoma inaitwa Olua Dumare, Olua, na nimeona pia akianza kuifanyia promo, nimeona ameweza kufanya shooting pamoja na wasanii mbalimbali, wakini pia watu wa comedy, ili waweze kuisupport hiyo kazi, na pindi ambapo itaachiwa basi iweze kwenda Kwa ukubwa, lakini ni mmoja kati ya wasanii ambao hadi sasa hivi ndo amefaulu kuweza kuzungumza lugha moja na Gen Z baada ya kuweza kupiga ile ngoma ya Makombolelo, alafu wana wakasema wewe mwanetu upo saidi yetu, kwa hiyo si tumekuruhusu dondosha dude alafu tubeng nalo. Lakini kwa upande wa show tunaona wasanii wanateseka sana kwa sasa hivi, wanatafuta namna ya kuweza kurudi na kuona ni kwa namna gani ambavyo wataweza kuandaa show ambazo zitapata mapokezi makubwa na kutisha kwenye mwezi huu wa 12, mwezi ambao wasanii wanaanza kuokota, yani mwezi ambao kila mtu anakuwa tayari ana hit song yake, ni muda tu wa kuanza kuitwa. Wanaitwa wapi, mkoa gani, kwa ajili ya kwenda kukiwasha watu wakiwa wanasherehekea siku za mwisho wa mwaka, hizi siku ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Marioo amejua kuwasha,